Lakini hapo hapo tunazingatia kwamba Mungu anatuita kwa namna tofauti tofauti. Jinsi alivyomuita Musa sivyo ambavyo aliniita mimi au amekuita wewe. Inaweza ikawa ni namna tofauti tofauti, njia tofauti tofauti. Lakini tuangalie kwa habari ya Musa. Tutasoma kwanza kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Mstari ambao tumeuzoea, Yohana 15 mstari wa 16. Biblia inasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Mstari ambao tumeuzoea kwamba sio sisi tuliyemchagua Yesu, lakini alituchagua sisi, ametuita sisi, na yeye ndiye anayetutuma. Kuna sehemu alisema kabisa kwamba kama ulivyonituma, akiongea na baba yake, nami nawatuma hawa. Kwa hiyo yeye ndo aliyetuchagua na ametuchagua kwa kusudi maalum. Lakini pia naomba tusome kwenye kitabu cha Kutoka, tukiangalia habari ya Musa. Kutoka sura ya 3 mstari ule wa 10. Biblia inasema kwamba haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Mungu anaongea na Musa, anasema haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana Israeli katika Misri. Mstari wetu umeanza na haya basi, manake huko juu kuna maneno ambayo tayari Mungu alikuwa amesema na Musa, na sasa anaweka hiyo conclusion. Lakini maneno ambayo alikuwa anamwambia ni kwamba wakati huo, hatutasoma, lakini wakati huo Musa alikuwa amekimbilia Midiani, ameishi huko kwa takriban miaka 40 sasa akiwa huko. Na hiyo siku moja ambapo alikuwa anachunga mifugo ya baba mkwe wake, ndo akaona kile kichaka, hizo habari wote tunazifahamu, ambacho kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Katika kushangaa akasema ngoja asogee aone. Malaika akaongea naye na Mungu pia akaongea naye, akamwambia kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, watoto wangu wana wa Israeli nimekisikia. Na sasa akampa huo mpango kwamba ana mpango sasa wa kuwaokoa na kuwatoa katika mikono ya Farao, katika mikono ya Wamisri. Ndo hapo sasa namwambia haya basi ninakutuma kwa Farao, yani wewe Musa, ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Tunaangalia Mungu anapomuita mtu au Mungu anapomtuma mtu. Tuone mwitikio wa Musa. Mungu anapomuita mtu kuna mwitikio na watu wanaitikia tofauti tofauti. Utamwona Mariamu, malaika anamtokea, anamwambia kile ambacho Mungu amemtuma, na Mariamu anasema na iwe kwangu kama ilivyonenwa. Yaani hapo hapo anakubali. Lakini leo tumuone Musa pia, kwa sababu pia wakati mwingine wengine tunaitikia kama Mariamu, wengine tunaitikia kama Musa, lakini kwa wote tunaweza tukajifunza kitu. Kwa leo kwenye Bible study yetu tuangalie kwa upande wa Musa. Tukiangalia mwitikio wa Musa hapo hapo kwenye Kutoka sura ya 3 mstari wa 11, Musa anamjibu Mungu, anasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli Watoke Misri. Mwitikio wa kwanza. Mungu anaongea na Musa kwa kile ambacho anamuita. Musa anaanza, mimi ni nani hata nikawatoe hao watu huko, hata nikaongee na Farao? Hapo tunakumbuka kwamba Musa alikimbia kule. Kwanza alitoka. Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume Stefano anaeleza vizuri kwenye sura ya 7 ya Matendo ya Mitume kwamba alipofika miaka 40 Musa alitoka kule ndani kwa Farao akaenda kwa ndugu zake. Na alipoenda pale alikutana na Misri akiwa anamtesa Mwibrania, akampiga, akamuua, akamfukia. Siku ya pili tena akakutana na Mwibrania anazozana na Mwibrania mwenzake, amemdhulumu. Akajaribu kuongea nao kwamba kwa nini unafanya hivyo, na yule akamwambia kwamba nani amekufanya wewe kuwa mkuu juu yetu? Nani amekufanya wewe kuwa mwamuzi juu yetu? Au unataka uniue kama ulivyomuua yule Misri? Hapo hapo Musa akashtuka kwamba kumbe hizi habari zimesambaa na zilimfikia pia Farao, na Farao alitaka kumuua Musa. Ndio kisa Musa sasa akakimbilia wapi? Midiani. Kwa hiyo sasa Mungu anamwambia Musa, anasema mimi Musa, mimi ni nani hata niongee na Farao? Hapo anajiangalia yeye, ana kumbukumbu ya mambo yaliyotokea huko nyuma. Tunaona mwitikio wake hapo, lakini tunaona jinsi ambavyo Mungu pia anamjibu. Kwenye mstari wa 12 Mungu anamwambia, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Kwa Mungu anamwambia mimi nitakuwa pamoja na wewe. Swali la Musa lilikuwa mimi ni nani? Lakini Mungu anamuondoa kwenye kujiangalia yeye, amwangalie anayemuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotuita, anapotutuma, hatarajii kwamba tujiangalie sisi. Anatarajia kwamba tumwangalie yeye anayetutuma, kwamba yeye ni nani. Na huko mbele tutaona aliendelea kujaribu kumjenga. Well, Musa bado alikuwa na maswali. Pamoja na Mungu kumwambia nitakuwa pamoja na wewe, na dalili akamuonyesha kwamba mtarudi hapa, mtaabudu hapo. Lakini tena tunamwona Musa anamwambia kwamba, ukisoma mstari wa 13, kwamba nikienda kuambia hao watu wataniuliza kwamba jina la huyu Mungu ni nani? Kutoka 3 mstari wa 13. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Bado ana maswali, anawaza sijajaa vizuri. Anaendelea kumuuliza Mungu. Mungu akamwambia, mimi niko ambaye niko, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Na akamwambia pia utawaambia kwamba Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Mungu anajitambulisha. Nadhani tulijifunza sana kwa habari ya mimi niko ambaye niko kipindi kile cha Pasaka na zile mimi ndimi za Yesu. Mchungaji alitufundisha vizuri sana. Kwa Mungu anajitambulisha kwake na anamwambia hivyo ndivyo utakavyowaambia, kwa sababu wakati ule miungu walikuwa na majina. Miungu wa Misri walikuwa na majina yao, yani walikuwa wanajulikana, kama ni Ashtoreth anajulikana, kama ni Baali anajulikana kwa jina hilo. Kwa anawaza kwamba nikienda huko wataniuliza, siwezi kusema tu kwamba Mungu amenituma. Mungu yupi? Anaitwa nani? Na Mungu akajitambulisha kwa jina linalopita majina yote, kwa jina kuu la kwake. Akamwambia uende ukawaambie hivyo. Na akamweleza kwamba utaenda utawakusanya wale wakuu wa Waisraeli, wana wa Israeli, mtaenda kwa Farao, nitafanya hiki na hiki, nitajua moyo wake utakuwa mgumu, lakini nitawapa kibali, tena mtachukua nyara kwao.
Yaani akamwonyesha vitu vya mbele ambavyo atakwenda kuvifanya. Anajaribu kumjenga na kumjengea imani kwamba mimi ndimi ambaye nimekutuma, usijiangalie wewe. Lakini pamoja na hayo, mwitikio wa Musa bado. Ukisoma sura ya 4 tena mstari wa kwanza kabisa, tunaona tena Musa anasema lakini, yani bado anatia wasiwasi. Lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bado anasema hawataniamini. Afu yeye ndo anaweka, yeye mwenyewe tu ndo anajiwekea hivyo kwamba najua watu hawataniamini. Labda ana kumbukumbu za vitu vilivyotokea kule, kwamba waliwahi kumuuliza maswali kwamba wewe nani kakuweka kuwa mkuu, nani kakuweka kuwa mwamuzi? Sasa unakujaje kutuambia mambo kama hayo? Kwa anamwambia Mungu hawataniamini. Mungu akaona okay, haina shida. Akamuuliza ni nini ambacho anacho. Musa alikuwa na ile fimbo yake, maana alikuwa anachunga ile mifugo, kondoo wa baba mkwe. Kwa alikuwa na ile fimbo yake. Mungu akamwonyesha ishara kama ambavyo tumesoma mara nyingi kwenye Biblia. Ile fimbo ameitupa chini, imekuwa nyoka, akamwambia ishike mkia, akaishika, ikarudi ikawa fimbo. Akamwambia akaweke kiganja chake kifuani, akaweka, kikatoka kina ukoma. Baadaye akamwambia rudisha, akarudisha, akatoka yuko vizuri. Na akamwambia na wasipoamini hivyo basi utachukua maji alafu kutoka kwenye mto, alafu utayaweka kwenye ardhi, alafu yatakuwa damu kama hawatakuamini. Hayo yote Mungu anajaribu kumconvince Musa, kwa sababu mwitikio wa Musa tunaona hayuko tayari, pamoja na kwamba Mungu amemuita, anamtuma, lakini bado hajaonyesha ule utayari wa kufuata kile ambacho Mungu anamwambia. Anaendelea tena, tukisoma kwenye mstari wa sura ya 4 tumeenda sasa. Musa anamwambia Mungu kwamba ni kama anawaza, anajaribu kuwaza. Musa anawaza kwamba sawa, hayo yote ndiyo, lakini tukumbuke kwamba Musa pia alikulia kwenye nyumba ya mfalme, alikulia kwenye nyumba ya Farao. Kuna vitu aliviona. Mimi najaribu kuwaza kwamba labda alishawahi kuona wale magicians wa Farao pia wakifanya hivyo vitu, wakitupa fimbo zinakuwa nyoka na vitu vingi ambavyo walikuwa wanavifanya wakati ule. Kwa hiyo bado hajaamini. Amina, anamwambia Mungu, mstari wa 10, Bwana, e Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Anasema mimi sio msemaji. Biblia ya Kiingereza mojawapo versions zinasema kwamba alisema I'm not eloquent, yani kwamba mimi siwezi kujieleza vizuri, sijui kujieleza vizuri, yani unayemtuma mimi sijui kujieleza. Kana kwamba Mungu ajui. Mungu anamjua Musa, amekuwa naye tangia akiwa mtoto, anajua anavyoongea, anajua anavyofanya. Wakati huu Musa anajiona hawezi kabisa, lakini ukikumbuka alipotokaga kwa Farao, Musa alikuwa na ujasiri wa ajabu sana. Kipindi kile akiwa na miaka 40 ametoka kwa Farao, ametoka mle ndani, ana ile zila na shauku ya kuona kwamba watu wake nao wanawekwa huru. Alitoka mpaka alikuwa tayari hata kuua kwa ajili ya usalama wa watu wake. Lakini saizi Mungu anamuita, anasema Mungu, najua mimi sio msemaji, mimi siwezi kujieleza vizuri, ulimi wangu ni mzito. Kimsingi anatafuta visingizio. Mungu amemuita, lakini kimsingi anatafuta visingizio. Na Mungu amejaribu tangia kule, lakini mara zote tunaona kwamba Musa anatafuta visingizio. Basi Mungu anamwambia, anamjibu, anamwambia, kwani nani anayeumba vinywa vya watu? Nani anayewafanya watu kuwa bubu na wengine kuongea, kuwa viziwi na wengine kusikia? Ukisoma hayo mistari utaona pale ni nani. Anamuonyesha kwamba usijiangalie wewe, mwangalie yule ambaye anakuita, mwangalie Mungu ambaye anakutuma, mwangalie Mungu ambaye ni muumbaji, mwangalie Mungu ambaye anaweza mambo yote. Kwa hiyo Mungu anamjibu, lakini bado Musa anajiona mdogo, anajiona hafiti. Mstari wa 13 anamwomba kabisa Mungu, anasema Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakaye mtuma. Yeye anasema Mungu, naomba tu wewe mtume tu mtu mwingine, lakini sio mimi. Mimi siwezi. Ni kama namwambia Mungu, mimi siwezi hii kazi, naomba umtume mtu mwingine. Na hapo Biblia inasema kwamba hasira ya Mungu iliinuka juu ya Musa, kwa sababu Mungu anajua anachokifanya. Tutaona hapo mbele kwamba Mungu anapomuita mtu inakuwaje. Mungu anajua anachokifanya, lakini Musa anaonyesha kutokuwa tayari. Kwa hiyo nasema kwamba hasira ya Mungu iliinuka juu ya Musa, lakini hata hivyo Mungu akamwambia tu kwamba sawa, ndugu yako anakuja Haruni, mtakutana njiani na atafurahi kukuona. Atasema kwa niaba yako, utaweka maneno yako kinywani mwake. Ukisoma hapa aliendelea kumweleza hivyo. Ngoja tupasome tu mstari wa 14, anasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake, nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake. Nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado Mungu kwa kuwa alishamwandaa Musa, amemwambia kwamba sawa, Haruni ataenda pamoja na wewe, lakini wewe utaweka maneno kinywani mwake, na wewe utakuwa kama Mungu kwake, yeye atakuwa tu msemaji. Hapo sasa tunamuona Musa kama vile anapumua kidogo, anasema okay, sawa, anakubali, anaenda, anarudi kwa baba mkwe wake. Na aliporudi, kwa kuwa amekubali, tunaona Mungu anaanza kumpa kibali. Yule baba wala hata hakumpa shida, alimpa tu baraka, akamkubalia. Musa akaondoka kurudi Misri kwa ndugu zake na kuanza kufanya kazi ya Bwana. Swali mimi najiuliza kwamba kwa nini Musa alikuwa mzito kiasi hiki wakati huu ambapo Mungu anamuita, wakati pale mwanzo akiwa ametoka tu kwa Farao wakati ana miaka 40, alikuwa na shauku, alikuwa anatamani sana kuona kwamba ndugu zake wanakuwa huru. Ye mwenyewe alikuwa hajapitia yale mateso kwa sababu alilelewa na binti Farao na alikuwa kama mtoto tu wa Farao, lakini alikuwa anaumia kwa ajili ya ndugu zake na alikuwa tayari kufanya lolote. Ila tunaona sasa hivi anakuwa mzito mpaka anakataa wito wa Mungu. Kwa nini? Au kwa nini hata sisi wakati mwingine Mungu anaweza akatutuma, akatuita, lakini tunakuwa we are drawn back, yani hatuko tayari moja kwa moja kusema kama Mariamu kwamba na iwe kwangu kama ambavyo imenenwa. Wakati mwingi tunakuwa na maswali kama Musa, wakati mwingine tunaacha tu hata kufanya. Mungu anaweza akawa anatuita wakati mwingine, labda Mungu anakuambia kwamba huu ndo muda sasa wa kuingia kwenye huduma moja kwa moja. Unaweza ukasita, au anakuambia kwamba kuna nafasi fulani nimekuitia uichukue katika kazi yangu, kazi ya kupanua ufalme. Unaanza kuwaza na kujiuliza maswali, au hata tu kujiunga tu na huduma kanisani, tuseme praise and worship, labda sifa, kwaya hapa. Kuna kipindi mchungaji alikuwa anasema jamani, wanaume kidogo tuna balance haiko vizuri, kwa hiyo kama unasikia wito njoo. Lakini wakati mwingine kweli tunasikia na Mungu amesema na sisi, ila kunakuwa na namna fulani hivi tunakuwa Tunakuwa drawn back, hatuko tayari. Kwa nini inakuwa hivyo? Tunataka tujifunze kwa kupitia maisha ya Musa na huu mwitikio wa Musa ambao tumeuona kwamba why is it kwamba sometimes tunakuwa wazito kuitikia wito wa Mungu. Wakati mwingine inaweza ikawa tu ni kitu tu labda kumshirikisha hata bosi wako labda neno la Mungu. Yaani ndani unasikia kabisa kwamba natamani, yani natamani siku moja niongee na bosi wangu. Ni kwamba Mungu anakuambia, yani hiyo kutamani ni kwamba Mungu amekuwekea ndani, ila kuna namna ni kama hapana, ni kama hapana, hapana, unakuwa mzito kufanya hivyo. Kwa nini? Wakati mwingine tu hata kuongea tu na wanafamilia, kuongea na mtoto, mtu ana mtoto wake anaona kabisa anaenda njia ambayo sio, lakini ndani kabisa anaoa mzigo, ila bado anaona uzito wa kufanya kile ambacho Mungu anamwambia akifanye. Wakati mwingine kumwombea tu mtu, na jirani hapa amekuwa ni mgonjwa muda mrefu sana, kila siku unawaona wanaenda hospitali wanarudi, wanaenda hospitali wanarudi, ndani kabisa unajua kwamba umeamini kwamba Mungu amekupa mamlaka ya kuweka mikono yako juu ya wagonjwa, lakini ukitaka tu kwenda hivi tena kuna namna unarudi nyuma. Kwa nini? Wakati mwingine ni kuanzisha jambo, labda biashara, mradi, shirika, unajisikia kwamba unaweza au mawazo unayo. Kuna nyakati ambazo tunatembea na mawazo mwaka hadi mwaka, kuandika kitabu unatembea na mawazo mwaka hadi mwaka, lakini ile kwamba unachukua hatua ya kutii kile ambacho Mungu amesema inakuwa ni changamoto. Saa nyingine hata tu kumapproach mtu kumuoa, yani unajua kabisa Mungu ndani umesikia, una uhakika, lakini unakuwa na sita sita, au hata kumkubalia mtu kwa mabinti. Kwa nini? Tukijua kabisa kwamba Mungu amesema na sisi, kwa sababu hata Musa kitu kilichomtokea hakikuwa cha kawaida, kuona kwamba kichaka kinawaka moto na hakiteketei. Na kweli aliposogea Mungu akamuita kwa jina lake, Musa, Musa, mimi ndimi Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na akamwambia anavyomwita. Kwa hiyo ilikuwa ni uhakika kabisa kwamba ni Mungu anamwambia, lakini tunaona jinsi ambavyo anavutana na Mungu. Jambo la kwanza naweza nikasema kwamba maswali mengi. Ile kuwa na maswali mengi, too many questions. Tunajiuliza, what if, what if? Aha. Nikimwombea, je, asipopona? Ukishaanza kujiuliza maswali unasema hapana, nitaenda siku nyingine. Je, bosi akinifukuza kazi? Haiki sifanyi. Nikiweka hela zangu humu afu zikapotea nikapata hasara, unarudi nyuma haufanyi. Aha, kuna kujiuliza mimi ni nani? Unaona kama hauenei kwenye hiyo nafasi, unaanza kujiuliza maswali mengi. Je, nikimapproach akinikataa? Maswali mengi. Kwa jambo la kwanza tunaona pia kwamba Musa alikuwa na maswali mengi. Wakati mwingine kujua tu kwamba ni Mungu yatosha kutuondolea maswali mengi. Ingekuwa ni mwanadamu ni sawa kuwa na maswali mengi, lakini kujua tu kwamba ni Mungu ameniita na ameshasema nitakuwa pamoja na wewe inatosha kutuondolea maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ni hofu. Na wakati mwingine hofu inaleta pia hayo maswali. Hofu ya vitu tusivyovijua. Kuna mtu mmoja akasema kwamba hofu, fear, yani ni false evidence appearing real. Kwamba yani vitu ambavyo vinaonekana kama ni kweli, utakataliwa. Kuna kipindi Musa alisema kabisa hawataniamini. Yaani hawajamwambia, lakini yeye mwenyewe anasema hawataniamini, watasema kwamba Mungu hajakutuma. Hawajamwambia, ila yeye tu mwenyewe hofu zake tu zinamfanya aone kama kitu ni halisia kabisa, hawataniamini. Kwa hata sisi wakati mwingine tukiwa na hofu, hofu ina tabia ya kutufanya tujione hatufai. Ina tabia ya kutufanya tujione kwamba hatuenei kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu anatuambia kuichukua. Lakini pia hofu inatuzuia kuchukua hatua ya kwanza. Wakati mwingine tunachohitaji ni kuchukua tu hatua ya kwanza tu. Yaani kwamba ukiyakanyaga hayo maji Bahari inagawanyika. Lakini hofu inatufanya tushinde kuchukua hatua ya kwanza ambayo ingetupa momentum, ingetupa acceleration ya kuweza kuendelea moja kwa moja. Sasa tunaona Musa alipokubali, mbona mambo yalienda vizuri. Lakini ile hofu mara nyingi inatufanya tushindwe kuitikia sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini hofu ambayo inatuleta kwenye jambo la tatu inaweza ikatokana na historia au matukio yaliyotokea katika maisha yetu hapo nyuma. Sababu zipo nyingi, lakini kwa leo tunaangalia kwa habari ya Musa. Musa ana historia, he has a past ambayo ingawa ni muda mrefu, ni miaka mingi imepita, ila kwake ni kama jana tu. Ni kama anaishi, amekuwa akiishi kwenye hiyo historia. Anakumbuka kwamba aliondoka Misri akiwa kwenye wanted list, akiwa anatafutwa na Farao kuuawa. Kwa hiyo matukio ya nyuma pia wakati mwingine yanatufanya sisi tushindwe kuitikia wito wa Mungu. History. Historia au matukio katika maisha yetu ya nyuma yana tabia ya kutupatia utambulisho. It has a tendency of giving us an identity, a false identity. Kwamba wewe uliua, kwa hiyo haukubaliki. Unatafutwa, uliwahi kufanya hiki, uliishi mazingira haya na haya. Yanatufanya tuwe na utambulisho ambao sio ule. Kwa hiyo Musa anajiona kama mtu mwingine tofauti na Mungu anavyomuona kwa wakati huo. Mungu anamuona mtumishi kabisa ambaye ana uwezo wa kumtumia kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa. Lakini Musa anajiona vinginevyo, na kwa sababu hiyo hawezi kuitikia wito wa Mungu kwa sababu ya historia. Lakini historia ina tabia pia ya kutushikilia, yani kutufanya tukae huko. Tuko tunaishi mwaka 2025, lakini historia inaweza ikawa inakufanya wewe uishi kana kwamba uko mwaka 2017 ambapo kuna tukio fulani liliwahi kutokea kwenye maisha yako. Kwa sababu hiyo inakuwa ngumu kuitikia ile kwamba niliua, nilikimbia, natafutwa. Unakuwa unaishi kwenye maisha ambayo ni yale ya zamani. Kumbe Mungu alishafuta futilia mbali. Ukisoma hiyo hiyo Kutoka sura ya 4 mstari wa 19, Mungu anamuonyesha Musa kwamba wale waliokuwa wanatafuta kukuua walishakufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine vile ambavyo sisi tumevishikilia vilivyotokea huko nyuma na nini, Mungu alishavifuta zamani. Na hata tukikosea, Mungu anasema kwamba tukitubu, yeye ni mwaminifu kutusamee makosa yetu na kututakasa kutoka kwenye udhalimu wote. Bwana asifiwe sana. Lakini pia anasema kwamba yeye makosa yetu anayafuta na kuyasahau na kuyaweka mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Lakini tusipoweza kutambua hilo, tunabaki tunawaza kwamba Mungu anatufikiria hivyo. Hivyo anavyotuita, tunajiona kwamba hatufai kuweza kuchukua hiyo nafasi. Na mwisho wa siku tunakuwa tunashindana naye kwenye kile ambacho anatuambia. Lakini kitu kingine, hofu pia inaua ule uwezo wa kuthubutu. Inaweza kukuulia uwezo kabisa wa kuthubutu. Ukikumbuka kitu ambacho kiliwahi kukutokea, unaona no, siwezi kuchukua hatua. Nilifeli kwenye huduma wakati fulani, siwezi tena. Unashindwa kuthubutu, unashindwa kuchukua hatua. Niliwahi kupata changamoto sana wakati wa ujauzito labda wa mtoto wetu wa kwanza, mimi sitaki watoto tena. Lakini je, hicho ndicho ambacho Mungu anakitaka? Mungu anasema nini? Nimeapply sana, nimeshatuma application nyingi nyingi nyingi, sijaitwa, kwa hiyo sifanyi tena. Kwa hiyo historia ina tabia hiyo, inaua ule uthubutu ndani yetu tusipokuwa makini. Yeah. Lakini pia inaweza ikaleta ile hali ya kushindwa kujisamehe, hasa pale ambapo labda tulimkosea Mungu.
Alishatusamehe, lakini sisi tunaweza kuwa tunashindwa kujisamehe. Kwa hiyo tunakaa katika hiyo hali na tunaona kana kwamba kila mtu anatuona vile vile katika yale makosa tuliyoyafanya. We feel like everyone is identifying us with our past mistakes, kitu ambacho sio sahihi. Nimeshasema kwamba Mungu akisamehe ni amesamehe, na anatarajia kwamba na sisi pia tujisamehe na tuanze hatua nyingine. Na tunapojisamehe ndipo tunaweza kumsikiliza Mungu na kujua kwamba anasema nini, anatutuma wapi, na tunaweza kuinuka tena na kutembea katika hatua za Mungu. Lakini tukishindwa kujisamehe ni kama tunakuwa tuna cooperate na adui katika kuua kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Tukiangalia Musa, Mungu alimuita tangia mdogo. Tukiangalia mazingira yake alipozaliwa na kukua na nini, Mungu alimuita tangia mdogo. Lakini hapo katikati yalitokea mambo ambayo hayakuwa mazuri. Kimsingi alikosea. Ila angebaki kukaa katika hilo kosa, asingeweza kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo yuko hapo, Mungu anamuita, lakini yeye kama yeye anaona, mimi sistahili. Anamwambia Mungu, mimi ni nani? Mimi muuaji? Hapana, sistahili. Kumbe Mungu anamuona vinginevyo. Na hiyo inatuleta kwenye kitu kingine ambacho tunaita mtazamo. Kitu kingine ambacho kinaweza kikatufanya tukashindwa kuitikia wito wa Mungu katika maisha yetu ni ule mtazamo wetu juu yetu wenyewe. Na nadhani Jumapili Mungu alitufundisha kwa habari ya mtazamo na kuwa na mtazamo sahihi. Tukiangalia maisha ya Musa tunaona kwamba alikuwa na mtazamo fulani hivi. Na pata picha kwamba kwenye kile kichaka Mungu yupo hapo na Musa yuko hapo. Wote wana faili la matukio ya maisha ya Musa tangia amezaliwa mpaka hapa alipo, hapo kichakani walipo. Matukio yanafanana, ni yale yale, lakini mitazamo ni tofauti. Mungu anamuona Musa kama dhahabu ambayo imepitishwa kwenye moto kwa ajili ya kuwa refined, yani ambayo imetengenezwa tayari kwa huduma. Lakini Musa anajiona kama tuseme mrunda fulani hivi ambao umepita kwenye moto, umeshateketea, umeisha, yani hafai chochote. Matukio ni yale yale, lakini Mungu anayaona tofauti, Musa anayaona tofauti. Musa anajiona kama mtu ambaye amekataliwa, mkimbizi, mtu ambaye anatafutwa, mtu ambaye hawezi, anatunzwa tu na baba mkwe wake kwanza, hana lolote, hawezi lolote. Mtu ambaye amehukumiwa, ameshindwa maisha, kuongea tu ni changamoto na kigugumizi. Yaani akijiangalia anaona hana ujuzi wowote, yani survivor tu, yupo tu, anajiangalia hivyo. Lakini Mungu anamwangalia tofauti. Anaangalia kama hii ni dhahabu ambayo nimeitengeneza. Sawa, amepita kwenye moto, kwenye vipindi vigumu, lakini ni kwa ajili ya kumfanya afae kwa ajili ya kazi njema. Kwa Mungu anamuona kama mtu ambaye alimuita. Yesu pale mwanzoni ametuambia kwamba sio sisi tuliyemchagua. Kwa Mungu anaona huyu Musa ni mtumishi wangu ambaye nimemchagua, nimemuita, nimemhesabia haki. Anamuona mshindi, anamuona mtumishi ambaye anaweza kufanya hiyo kazi. Kwa wakati mwingine mtazamo wetu usipofanana na mtazamo wa Mungu juu yetu sisi, hatuwezi kukubali kile ambacho Mungu anatuambia kukifanya. Hatuwezi kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Zipo sababu nyingi, lakini hizi ndizo ambazo mimi naweza nikaziona kutoka kwenye mwitikio wa Musa, jinsi ambavyo alikuwa anaitikia. Kingine ni imani, imani tu kwa Mungu. Mara nyingi Mungu amemwambia kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe, waambie mimi, mimi, mimi. Lakini bado mwisho wa siku Musa anasema, mtume mtu mwingine. Haamini. Haamini yale ambayo Mungu anamwambia, lakini pia hajiamini kwamba yeye anaweza akafanya hiyo kazi. Na hiyo wakati mwingine tunakuwa nayo. Mungu anaweza akakwambia kitu lakini unaona hiki sio cha kwangu. Labda Mungu amwambie mtu mwingine. Tena unawaza labda fulani anaweza akafanya hivyo. Kumbe Mungu anakuangalia wewe kwa sababu wewe ndio umepita kwenye ile safari ya kuandaliwa kwa ajili ya kazi hiyo maalum. Yeah. Kwa Kwa hiyo Mungu anapotuita ni muhimu tukakumbuka kwamba jambo la kwanza, Mungu hakurupukagi. Yani it's not out of the blue. Yani kwamba Mungu ameamka tu siku hiyo, yuko hapo kichakani, anamwambia Musa, sasa nakutuma. Hapana. Tutagundua kwamba Mungu alianza mapema sana kumchagua Musa. Na tukisoma kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 8, tunaona kwamba Mungu anamuita Yeremia na anamwambia kitu. Kwa sababu Yeremia pia alivyoitwa alijiona kama hawezi, alijiona mdogo. Lakini Mungu anamuonyesha kwamba mimi sikurupuki, mimi najiandaa, mimi nina mipango. Kwa hiyo anamwambia mstari wa 5, tutasoma hapo. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Na naamini kwamba hata Musa kabla Mungu hajamuumba katika tumbo la mama yake alimjua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo mara zote hata sisi Mungu anapotuita sio kwamba ndo anaanzia hapo, alishatuandaa muda mrefu sana, alishatujua hata kabla hatujazaliwa, na huko alikotuweka kuzaliwa huko ilikuwa ni makusudi kabisa, kusudi maalum. Tukija kwa Musa tunaona kwamba Mungu aliandaa. Kwanza kipindi hiko ndo Farao alikuwa anapata shida na ongezeko la wana wa Israeli. Anasema hawa watakuja kutukimbia hapa, wanaongezeka sana. Kwa hiyo akaweka mpango kwamba watoto wa kiume wasizaliwe, akawa amewaamuru wale wakunga, lakini Mungu akaandaa wakunga ambao wanamcha yeye, ambao aliwatumia kipindi kile kuweza kunusuru maisha ya watoto wa kiume, akiwemo Musa akawa amenusurika. Lakini hata hivyo Farao alivyoona kwamba watoto wamenusurika na wale wakunga wakamwambia kwamba bwana, wanawake wa Kiebrania sio kama hao wa Misri, hawa kabla hata tujaanza kuwashughulikia tayari wameshajifungua. Basi akaona isiwe tabu. Kwa hiyo akasema kwamba watoto wote wa kiume watupwe kwenye mto ili wafie huko. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa na kusudi na Musa, Musa alipozaliwa mama yake, Biblia inasema kwamba aliona kwamba huyu mtoto ni mzuri, akatafuta namna ya kumuhifadhi. Biblia kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa 23 inasema kwamba kwa imani yule mama alimtengenezea Musa safina akamuweka kwenye mto pale. Maisha au uhai wa Musa ukawa preserved kwa namna hiyo. Lakini yote ni Mungu anafanya kitu. Hata ile kuweka katika moyo wa yule mama kwamba huyu mtoto ni mzuri. Kwenye tafsiri zingine wanasema kwamba yule mama aliona kwamba huyu mtoto ni maalum, huyu mtoto ana kitu cha kimungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Yeah, she saw that the baby was special. He had something divine. Na hii tumeona hata nadhani ni Lamek, yes. Lamek kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 28, anamzaa, anapata mtoto, akasema huyu, akamuita Nuhu. Akiwa mtoto amemzaa mchanga, alimuita Nuhu, akasema huyu atatukomboa, atatuokoa na hii ardhi ambayo Mungu ameilaani. Yule baba aliona kitu kwa mtoto. Na sisi wengine hapa ni wazazi, tunaweza tukawa mashahidi kwamba wakati mwingine Mungu anaweza akakuonyesha kwamba huyu mtoto akiwa mchanga hivi haongei, hafanyi chochote, lakini ukaona kwamba huyu mtoto ana kitu cha kipekee ndani yake. Nakumbuka Jumamosi ilikuwa ni birthday ya mtoto wetu wa kwanza Yeshua. Na wamizo siku zikikaribia na kuona tafakari sana. Kwa nikawa nakumbuka kipindi ambacho Yeshua amezaliwa. Yaani hakuzaliwa yani kikawaida. Na hiyo inanifanya kila wakati nimuone hivi kwamba huyu mtoto sio wa kawaida. Nakumbuka vizuri sana. Mimi sikutamani Tulifanya survey na mume wangu hospitali hapa Dodoma mbalimbali, na wakati huo nilikuwa nafanya clinic hospitali ya Aga Khan. Nikaona kwamba zile wodi zao za kujifungulia zilikuwa ni nzuri, yani mama anakuwa kwenye chumba chake peke yake, kuna chumba cha kujifungulia, kuna kitanda cha mtoto pale, yani kila kitu nakuwa tu attended wewe kama wewe. Lakini tukaambiwa kwamba kwa kuwa ni mtoto wa kwanza ni lazima ujifungulie hospitali ya General Hospital. Basi tukaja General Hospital pia kufanya kama survey, kuangalia mazingira na nini. Sijui wakati huu, lakini kipindi kile hali ya hospitali haikuwa nzuri sana. Wodi ya kujifungulia wamama ilikuwa yani haivutii chochote. Kwanza ilikuwa kama dormitory. Unajua dormitory? Yaani kuna vitanda vingi, wamama wote mko, yani mko humo. Huyu analia hivi, huyu hivi, huyu hivi. Niangalia ile mazingira nikasema, Mungu nisaidie. Itakuwaje hapa? Lakini tumeshauriwa hivyo kwamba ni vizuri kwa sababu ukipata changamoto yoyote na hujawahi kujifungua, ni mtoto wa kwanza, inakuwa rahisi madaktari kukuattend kwenye hii hospitali ya General na wataalamu wako hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tukawa tumekuja General Hospital. Lakini mimi nilishangaa siku hiyo kwamba mimi nimepokelewa pale, nikapelekwa kwenye chumba tu kipya, kina kitanda kimoja, kina kitanda cha mtoto na yani vitu vya hivyo vinavyohitajika hospitalini vya mtu huyu, hospitali ya General. Watu ambao walikuwa wananihudumia siwajui, hatujaongea nao chochote, sijui chochote. Daktari anakuja ananicheka, ananicheka. Kulikuwa na kitu kimoja wanaita fast track ambayo watu unaweza ukalipia ili wewe uwe na special attention. Lakini sisi wakati ule tuliona no, hatutaenda fast track kwa sababu haina tofauti sana. Yaani hata wenyewe wa fast track wako tu kwenye hiyo corridor hiyo. Sema tu ni kwamba daktari anakuja na kuangalia hivyo. Sisi tukaona haitakuwa vizuri kwamba mama wengine wanateseka kule alafu wewe unapata special attention. Kwa hiyo hatukuona tulipie, tulisema tutaenda tu vyovyote. Lakini Mungu mwenyewe akatengeneza mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukampata mtoto kwa mazingira ya kipekee sana, na sio kwamba wale watu tulikuwa tunawafahamu. Nakumbuka siku iliyofuata nilikuwa nataka tu kwenda to the washroom, kwenye washroom naenda hivi nikakutana na nurse mmoja wapo akaniambia, "We mama, unaenda wapi?" Maana hapo nilikuwa naenda kwenye hiyo corridor sasa, kwenye dormitory ili niende kwenye washroom za wamama kule. Akaniambia, "We usiende huko, usiende huko, njoo huku." Akanipeleka kwenye washrooms za staff. Mimi sio staff. Mimi sio, yani na mimi naweza kusema kama Musa, mimi ni nani? Lakini nikagundua kwamba kuna kitu, na nikaona kwamba huyu mtoto sio wa kawaida. Unajua watoto wote sio wa kawaida. Kila mtoto ana kitu ambacho Mungu amemleta duniani kukifanya, na watoto wote ni special. Lakini hata baba yake Nuhu, Biblia inasema kwamba alizaa, alipata wana wengine wa kiume, wa kike, lakini kulikuwa na kitu cha tofauti ndani ya Nuhu. Hata mama Musa aliona kitu cha tofauti ndani ya Musa. Alikuwa na Haruni, alikuwa na Miriam, lakini kuna kitu alikiona kwa mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa hata wewe unaweza ukarudi, labda Mungu anakuita. Kuna kitu kikubwa sana unakiona Mungu anakuambia kukifanya, lakini ukijiangalia unaona historia ni kama inakataa, hofu zimekuzonga, lakini unaweza ukarudi kwenye matukio ya maisha yako, ukaangalia kama Mungu anavyoangalia, ukaona kwamba no, mimi sio mtu wa kawaida. Nimenusurika vingapi? Magonjwa yalikuja, wengine wakaondoka, wewe ukabaki. Tena wengine mlilazwa kabisa kiasi yani kama cha kufa hivi, lakini ukabaki. Kuna kitu kilipita kazini kwenu, watu wakaondolewa, lakini wewe ukaachwa. Sio bahati bahati tu. Kuna ajali iliwahi kutokea mahali ulikuwemo, lakini wewe ukasurvive. Haikutokea tu, ni kwamba Mungu anakusudi.
Lakini pia yawezekana ni mtoto wako. Wengine tuna watoto ni wakubwa, ni vijana kabisa, yani hata hawaeleweki, labda kuna njia wamezichukua ambazo hatuzielewi. Lakini leo unaweza ukarudi tu, huyu mtoto alivyokuja, ulivyokuwa unamlea, matukio yale yakumbuke, yakutie moyo kwamba no, kuna kitu ndani ya mtoto wangu, na ninajua kama ilivyokuwa kwa Musa atarudi na atafanya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu huwa hakurupuki, anaandaa mazingira. Kwa alimwandaa yule mtoto tangia mwanzo, amemfanya asurvive. Musa yeye haelewi, anasema tutuma mtu mwingine. Siwezi kutuma mtu mwingine wakati wewe ndio nilikukusudia tangia mwanzo kwa ajili ya hili jambo. Kwa hiyo tunaona amempeleka mpaka amempeleka, ameishi kwenye nyumba ya mfalme, amejifunza elimu ya Wamisri kule, ameona jinsi wanavyoishi, amesikia mipango walionayo juu ya Wayahudi. Haya mambo Wayahudi wengine, wale Waebrania wengine walikuwa hawayasikii, hawakujifunza. Ni Musa tu ndo alipata hiyo nafasi, na ilikuwa ni kwa kusudi maalum. Yawezekana ni wewe tu umepata nafasi fulani mahali fulani kwa kusudi fulani maalum. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaandaa hayo mazingira yote. Weli alitokea aliyotokea. Musa alichoka sana kukaa mle ndani, ameshakuwa mtu mzima, hajioni kama Misri. Na kwa kuwa alipata nafasi ya kuwa kulelewa na mama yake, tunaamini kwamba mama yake alimfundisha kwa habari ya asili yake kama Mwebrania, lakini kwa habari ya Mungu wake, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo hiki alikuwa nacho, ndio maana Musa alikuwa na uzalendo. Unakuta kwamba alivyotoka kule alikuwa na hii zeal kwa ajili ya watu wake, pamoja na kwamba miaka yote ameishi kwa binti Farao, ameishi kwenye palace ya Farao, lakini ile asili yake hakuipoteza. Alikuwa nayo, na kile kitu ambacho mama yake alimwekea ndani alikuwa nacho, hakukipoteza. Na hayo yote Mungu alikuwa amefanya kumpa hiyo feel ya huku na huku, kwa sababu yeye kwa jinsi alivyoitwa, tunasema Mungu anavyomuita mtu au Mungu anapomuita mtu, kwa jinsi alivyoitwa alihitajika kuwa na hizi elimu hizi, alihitajika kuwa na hii picha, kuwa nayo na kufahamu mambo ya huko Misri na pia mambo ya huku kwa asili yake. Lakini yakatokea ya kutokea. Kwa wakati mwingine Mungu anapomuita mtu, amtuma mtu, kunaweza kukatokea mambo ambayo yanaonekana kuzima ule wito, yanaonekana kuua ule wito, yanaonekana kudelay au kuchelewesha kile ambacho Mungu amekukusudia. Na inaweza ikawa ni adui kweli akaingilia hapo, lakini wakati mwingine ni Mungu mwenyewe anakuweka kwenye kipindi cha maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hivyo, hata kama ni adui ndo amekusudia, Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8:28 kwamba in all things God works for the good of those who love him. Katika mambo yote Mungu hutenda kwa ajili ya wale wampendao, katika kuwapatia mema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi hata kama adui amekusudia kitu gani, Mungu kuna namna yeye atafanya. Tunamwona Musa ameua, anatafutwa auawe na Farao, huku Mungu alishaanza kumwandaa kwa ajili ya kitu kingine. Kwa anakimbia, lakini alikokimbilia Mungu hakumwacha. Yawezekana Musa yeye hakutambua kwamba Mungu yuko pamoja naye, lakini Mungu hakumwacha. Na yote aliyoyapitia Mungu alimwandaa. Tunamuona anaenda huko, anakutana na watoto wa yule Yethro, ambaye baadaye anakuja kwa baba mkwe wake. Lakini kwa sababu kuna kitu ndani ya Musa kile tulichokiona, ana kama huruma fulani hivi, ni kama anapenda haki. Kwa hiyo anaona wale mabinti wanasumbuliwa na wachungaji wengine, anaingilia kati, anawasaidia wale mabinti, wanawahi kurudi nyumbani mpaka baba yao anashangaa. Kwa kupitia kile kitendo chake, kwa kile kitu ambacho kiko ndani yake, kama kiongozi, kama mpenda haki, kama mtu wa huruma. Yule baba anasema, yuko wapi? Mbona hamjamleta? Mwiteni aje ale chakula. Na ndipo Musa anaingia kwenye nyumba ya Yethro. Na hata hivyo anakuja anaoa pale, Na anakuwa mtoto wa pale. Kipindi hicho chote Mungu kuna kitu anafanya, kuna vitu Mungu anamfundisha, anakuwa mchungaji. Mungu anamfundisha hata kupitia uchungaji. Hata Daudi tunamuona kupitia uchungaji kuna vitu alijifunza vingi huko akiwa huko in obscurity. Kwa hiyo inatokea wakati mwingine, lakini sio kipindi cha kupoteza, ni kipindi cha faida kwa Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu alimwandaa. Kwa hiyo wakati ulipotimia akamuonekania. Wakati ulipotimia akamuonekania. Mungu alikuwa ameshamwahidi Ibrahimu kwamba your seed, uzao wako, yani watateswa kwa miaka kadhaa, miaka 400, lakini watarudi. Sasa Musa alipokimbia alikuwa Misri, tuseme kama iko hapo katikati. Kuna sehemu nyingi angeweza kukimbilia, kusini, kaskazini, magharibi, lakini Musa alikimbilia mashariki. Of course ukiangalia nadhani kwake it was the most convenient. Yani labda ndio ulikuwa eneo jepesi kwake kukimbilia, kwa sababu kule kusini pia kulikuwa na makazi ya Wamisri ambako mpaka apite aende, na walikuwa wanaenda mpaka Kushu huko wanaenda. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa wanted, ilikuwa ni riski yeye kukimbilia huko. Lakini huko juu na kwenyewe inasemekana kwamba ndo kulikuwa na majeshi ya Wamisri na nini huko kwa Palestina. Kwa hiyo nake ilikuwa ngumu fulani hivi. Magharibi na kwenyewe aliona no, kulikuwa na jangwa na nini, akakimbilia mashariki. Kwake yeye yawezekana ni kwamba tu alikuwa anatafuta mahali ambapo ni rahisi naweza nikakimbia, afu kulikuwa na gulf fulani ambayo inatenga na Misri, naweza nikajificha nikawa salama huko. Lakini pia ni sehemu ambayo kulikuwa na watu ambao wana wafugaji na nini, alikuwa anaweza kuidentify nao kama mfugaji pia. Lakini Mungu alikuwa na kusudi. Kwanza huko Midiani alikokimbilia, tuseme ndio njia ambayo yani watu wake walipita na kutoka kuingia wapi? Misri. Kwa hiyo kama mama yake alimsimulia yale yaliyotokea mpaka wanakuja Misri, yawezekana labda aliwahi kutaja kwamba sisi tulitoka huko huko tukaja hivi tukaja hivi. Kwa hiyo yawezekana alikuwa na hiyo picha. Kwa at least ameenda sehemu ambayo kidogo kuna ancestry yake, yani kuna chimbuko lake. Lakini pia tunaona kwamba Mungu anamtokea kwenye mlima na anamwambia kwamba ishara ya kwamba nimekuita, ishara ya kwamba nimekutuma ni kwamba ukishawatoa mtakuja kuniabudu kwenye mlima huu, na ni mlima Sinai ambao sisi wote tunajua kwamba ndio mlima ule ule ambao Musa alikutana na Mungu na akampa zile amri 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ingawa kwa Musa ilionekana kama yeye ni matukio tu ya maisha yanaendelea, kwa Mungu these were divine steps. Yaani zilikuwa ni hatua za kimungu kabisa. Na hiyo ni kwetu sisi pia. Yaani tukiwa kwamba ni watu wa Mungu, tumemwamini Mungu. Biblia inasema kwamba hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Unaweza kuwa unapita tu, unatembea tu huku huku, umejikuta Dodoma, umejikuta wapi, unaona tu kawaida. Lakini Mungu anakusudi. Mungu anakusudi kwa nini huko hapo mahali ulipo. Kwa Mungu anapomuita mtu anapanga kuanzia mbali sana. Lakini pia kuna huo wakati ambao yawezekana mambo yakaonekana kama hayatakuja kufufuka tena. Lakini ni wakati wa maandalizi wakati mwingine, ni wakati wa kutengeneza wakati mwingine, ni wakati wa kujitafakari, ni wakati wa kujitambua, lakini wakati pia wa kumuona Mungu. Tunaona ndo kipindi hicho Musa alimuona Mungu na alisikia kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikiwa kama namalizia, nataka nimalizie, tuombe Mungu atusaidie. Lakini niseme kwamba hata leo Mungu anatuita. Yawezekana tayari uko kwenye nafasi au huduma au mahali ambapo Mungu amekuita, lakini kila wakati hata Mungu anatuita kuboresha wakati mwingine, wakati mwingine kuchukua hatua mpya, lakini wakati mwingine Mungu anatuita kuanza.
Bwana asifiwe sana. Kwa hata leo Mungu anatuita kufanya vitu kwa ajili ya ufalme wake. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba kuna kusanyiko kubwa, lakini unakuta mtu mmoja huyo huyo ndo mwalimu, ndo mchungaji, ndo kiongozi wa praise and worship, ndo kila kitu, lakini kanisa lipo kwa maana ya kwamba waumini wapo. Lakini unaweza ukakuta kwamba ni ile kwamba tuna maswali mengi, tuna hofu, historia inatubana na vitu kama hivyo, au imani tunashindwa kujiamini na kuamini kwamba Mungu anaweza akatutumia sisi. Kwa tunajikuta kwamba kwa namna moja ama nyingine tumemwambia Mungu mtume mwingine, sio mimi. Ila leo Mungu anasema hata leo ninaita, hata leo ninakuita kwamba jitafakari, tafakari huku ambako nimekupitisha, uone na uitikie sawasawa na ninavyokuita. Kwa tujifunze kutoka kwa Musa kwamba kwa muda wote kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya kwenye maisha yako. Kwa muda wote kuna maandalizi ambayo Mungu alikuwa anafanya kwa mtoto wako. Jumapili mimi mume wangu akisafiri napataga shida hasa Jumapili. Sasa Jumapili ilikuwa niamke mapema sana ili niweze kuwahi ibada. Nikaanza kujitafakari, nikaanza kusema au nije ibada ya pili, naanza sasa kujishauri. Sasa nikaanza kusema no, huwezi kuja ibada ya pili kwa sababu una huduma ya watoto. Na sisi kwenye idara ya watoto utaratibu ni kwamba kwa kuwa tunafundisha ibada ya pili au ya kwanza, lazima uhudhurie neno ibada mojawapo. Kwa hiyo ibada zote mbili zinatuhusu. Kwa hiyo nikasema no, huwezi kufanya hivyo. Nikaa najishauri shauri. Lakini Mungu akanikumbusha kwamba mimi nimewahi kuishi kwenye familia ya kichungaji, ya wachungaji ambao ilikuwa ni kanisa ni changa. Kwa hiyo sisi ndo tulikuwa kila kitu. Saa 11:30 inatukuta kanisani alfajiri hiyo, kwa sababu vyombo tulikuwa tunatoka navyo nyumbani. Kwa hiyo lazima tufike kanisani, tuvifunge, tuandae mazingira. Kwa hiyo tulikuwa tunaamka mapema sana saa 10 ili tuanze yaani saa 10 uanze maandalizi. Kwa hiyo kama ni maombi basi saa 9 ushaamka na nini hivyo. Saa 11:30 tukute tuko kanisani, na tulikuwa tuishi karibu na kanisa. Kwa hiyo hii Jumapili Mungu akawa ananikumbusha kwamba lakini unakumbuka mbona kipindi hicho ulikuwa unafanya tu tena kwa wepesi na nini. Lakini pia akasema lakini hata kina Pastor Ole, they've been in this like year in year out. Sasa wewe kwa nini unaona uvivu? Kwa ni kwamba tu yani Mungu anapotuita ni kwamba alisha anzaga maandalizi. Bwana asifiwe sana. Yes. Lakini pia ni yeye anayetuwezesha. Kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24 Biblia inasema kwamba yeye aliyekuita ni mwaminifu atatenda. Mungu ndiye anayetuwezesha kufanya yale ambaye ametuitia. Kwa hiyo hatuna haja ya kujiuliza mimi ni nani kama Musa alivyojiuliza. Hatuna haja ya kusema hawataniamini, hatapona, sijui hatafanya hivi, hatafanya hivi. Mtu mmoja akasema, yani mimi hata nikiwa namwombea mgonjwa namwambia Mungu, sala wako asipopona sio mimi, ni wewe, wewe ndio ulisema. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetuwezesha. Lakini jambo la tatu, usimwambie Mungu kwamba mtume mtu mwingine, kwa sababu wewe ndio umelelewa kwenye nyumba ya Farao. Wewe ndio umepitia kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo tusimwambie Mungu anapotuita, tusimwambie kwamba mtume mtu mwingine. Lakini kama nilivyosema, kuna hivyo vipindi, ni kutambua kwamba niko katika kipindi kipi. Lakini pia kama inakulazimu kumuuliza Mungu maswali au kujiuliza maswali, ushauri ni kwamba yani kama kuna ulazima wa maswali, unayo maswali mengi unajiuliza kwa ile ambayo Mungu anakuambia kulitenda, muulize Mungu, atakupa majibu. Tunamuona Musa, Mungu alikuwa anamjibu. Ingawa sasa Musa naye maswali yalizidi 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 mpaka hasira ya Mungu ikainuka. Lakini kuliko ninachosema ni kwamba kuliko kujiuliza wewe, kwa sababu ukijiuliza wewe Chances are hautachukua hatua, hutatii, kwa sababu ukianza kujiuliza, je, nitaweza? Utajiona huwezi. Ukianza kujiuliza asipopona, utaona hatapona. Ukianza kujiuliza watanikubali, utaona hawatakukubali. Kwa kuliko kujiuliza wewe, muulize Mungu alafu musikilize. Lakini kwenye neno lake utapata majibu yote, kwamba tunayaweza yote katika yeye anayetutia nguvu, lakini kwamba in our weaknesses his strength is manifested, kwamba kwenye madhaifu yetu sisi nguvu zake Mungu zinajidhihirisha. Yaani yeye atajionyesha mwenye nguvu hata kama una kigugumizi, kama Musa alivyokuwa anasema, yeye katika udhaifu atajionyesha kuwa mwenye nguvu. Ya, ukisoma kitabu cha Kutoka, mimi nakipenda kwa sababu namuona Musa, yaani unamuona Musa mpaka unashangaa, unasema huyu ndio yule Musa kweli? Yaani anafika mahali anamwambia Farao, yaani sisi hata kwatu hatuachi hapa. Yaani ana ujasiri wa ajabu sana. Farao anamwambia kwamba na nisikuone tena, na sitakuona tena, hutaona uso wangu tena. Ameshakuwa na ujasiri, sio yule aliyekuwa anaogopa mwanzo. Kwa hiyo Mungu anaweza kututia nguvu. Lakini kingine ni kwamba umri kwa Mungu sio shida. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza akakuita ukaona kama mimi nadhani nimeshastaafu, lakini hapo ndo Mungu anakuita. Musa alikuwa na miaka 80. Sasa tukasema wakati huo bwana 80 ilikuwa ni kijana tu. Hapana. Tukimwangalia Caleb tunaona kwamba anaweza kusema kwamba yani nina nguvu kwenye hii miaka yangu 80 kama nilivyokuwa na 40. Maana yake sio kitu cha kawaida. Lakini umri usiwe kikwazo kwako kuitikia sauti ya Mungu. Mungu ni mwaminifu. Na kwa kumalizia, nasoma mstari kutoka kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 30 unaotuonyesha kwamba Mungu anaita. Mstari wa 30 Biblia inasema kwamba na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yeye ametuhesabia haki, sisi ni nani tujihukumu? Hapana. Na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Natamani tuombe na niombe tusimame tumalizie kwa kumwomba Mungu kwamba Mungu atusaidie kuitikia wito wake kwetu. Popote pale tulipo, inaweza ikawa ni kanisani, kazini, kwenye familia zetu, kuna kitu Mungu anataka tufanye. Kuna vitu vimekuwa vikiturudisha nyuma, vikitufanya tusiitikie sawa sawa, lakini jioni ya leo tumuombe Mungu atusaidie, tumtafakari Musa na tuitikie wito wake. Amina. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki. Asante kwa wema wako katika maisha yetu. Asante kwa hatua zote za maisha yetu. Asante kwa matukio yote na mambo yote ambayo yameendelea katika maisha yetu. Kwa maana Mungu, tunaamini ya kwamba ni kwa makusudi yako mema kwa ajili yetu, kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya utukufu wako. Mungu, tumemuona Musa, ilifika mahali hasira yake ikainuka juu yake, kwa sababu ni kama alishindwa kuelewa. Lakini tunaona neema yako Mungu ikimwezesha, mwisho anaitikia na kibali chako kinaambatana naye na uweza wako unaambatana naye, na mwisho alitimiza kusudi lako. Mungu, tunaomba jioni ya leo tusaidie. Sauti yako imekuwa ikilia masikioni mwetu, Lakini historia yetu imekuwa ikitufanya tubaki nyuma. Hofu zetu zimekuwa zikitufanya tubaki nyuma Bwana. Maswali mengi yamekuwa yakitufanya tubaki nyuma Mungu. Kukosa imani kumekuwa kutufanya tubaki nyuma Bwana. Jioni ya leo tunaomba utusaidie. Jioni ya leo tunaomba utupe mtazamo mpya. Tujitazame kama ambavyo unatutazama wewe Bwana. Tuweze kusimama katika nafasi ambayo umetuitia Mfalme. Unasema kwamba sisi ni sehemu ya mwili wako na wote tuna kazi katika mwili huu. Tusaidie kutambua, tusaidie Bwana kuchukua hatua katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya huduma ambayo inaendelea kule Iringa Mvumi pia. Asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Mungu, tunazidi kuja mbele zako tukiomba kwamba Bwana endelea kutenda, endelea kuvuna, endelea Bwana kuwaita watu katika ufalme wako, endelea kuwatumia watumishi wako kama ulivyokusudia kwa hizi siku katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, endelea kutembea mahali pale ulisema ya kwamba Mungu, neno lako hili likihubiriwa Bwana, utalithibitisha kwa ishara na maajabu na miujiza. Nasi Mungu tunaomba watoto wako wanapoendelea Bwana kulihubiri neno lako, lithibitishe, lithibitishe mahali pale Bwana, thibitisha kwa miujiza, thibitisha kwa ishara, thibitisha Bwana kwa ishara, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jitukuze mfalme wa utukufu, uinuliwe Mungu mwenye uweza. Ufalme wako uje Iringa Mvumi Bwana, mapenzi yako yatimizwe pale kama ambavyo ilivyo mbinguni, kwa utukufu wa jina lako tunaomba yote kwa jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.